Kwa majina naitwa Mama Mariam, ni jirani ya hapa palipotokea matatizo. Jana mida ya saa 8 usiku kweli mimi nilisikia mayowe nikiwa ndani nimelala. Lakini sikujua kama ni kwa jirani yangu. Tukawa tunajiuliza ni nini, lakini tulisikia purukushani muda mrefu sana. Kwa hiyo ilipofika asubuhi mimi ndo nilitoka nikaweza kuuliza ni nini, ndo wakaniambia. Lakini kama ameshajulikana mwizi na ni mtoto wa mtaani anajulikana, inabidi kwa kweli sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu hawa watoto wanatutesa. Tunakuwa hatuna amani kabisa mtaani. Unakuta mtoto mchana anafanya kazi vizuri, usiku kumbe ni mwizi. Kwa hiyo kwetu inakuwa ni mateso makubwa sana. Ukiangalia kama huyu kijana ni kijana ambaye anajitafutia, ni bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo kilichotokea jana ilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, na pia mwenyekiti wa mtaa tunaomba ashirikiane na sisi, kwa sababu hatuna ulinzi shirikishi. Ulikuwepo, lakini baada ya muda tumesikia hakuna tena. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kweli viongozi wa mtaa wasaidiane na sisi, ingawa diwani wetu ni alikuwa yani diwani alitusaidia kwa ule siku kupokea simu, lakini sidhani kama leo alifika kuja kujua kinachoendelea. Kwa hiyo tunachoomba jamani, hawa vijana wachukuliwe sheria. Kama watakamatwa basi sheria ifuate mkondo wake, lakini tusione hiyo isiwe shida, yani kwamba tunaogopa hata kufunga milango. Yani mtu unaogopa hata mchana ukikaa unaogopa, kwa sababu ni vijana wetu na tunawalea wenyewe. Tunaomba tu sheria ifuate mkondo wake. Nashukuru sana.
Nyie kama majirani kwa usiku mliposikia purukushani mlichukua hatua gani kuweza kusaidia majirani wenzenu?
Kiukweli mimi nilisikia, lakini huwa najua huu mtaa hauna ushirikiano wa kutoka, na sikujua ni jirani yangu hapa. Mimi nilijua labda tu ni mpita njia anapita amekutana na vibaka, lakini sikujua ni jirani yangu. Nimekuja kujua asubuhi, na pia niliwaambia kwa nini hamkutugongea na sisi tukatoka, lakini sikujua ni hapa. Ndio hivyo.
Kwa majina naitwa Kasimu Mbwana. Usiku wa jana kuamkia leo tulikuwa tumelala pale geto pale. Sasa wakati tumelala usiku nimeshtuka, naona nyumba mbona kama sielewi. Kumbe tayari wana watu wameshanisafisha. Sasa naangalia sabufa hamna, vitu baadhi baadhi hamna, simu. Ndipo kufungua mlango kutoka nje nakutana na vijana wawili. Nao waliponiona na wakaanza kuondoka. Ile kwenye kuondoka sasa wakafunga mlango, wakajifanya kama wananitisha, yani wamefungua mlango tena na kufunga. Baada ya mimi kuona vile ndo nikaenda kwa jirani sasa kumgongea hapo, ile naenda ni kaanza kutupa mawe. Tupa mawe, tupa mawe ni wanilenge. Tupa mawe ndo bahati nzuri nao majirani nilivyogonga tena nikakimbilia kule nyuma kugonga kugonga. Kaanza kutoka sasa. Walipotoka wale vijana ndo wakakimbia. Ila ulikuwa ni usiku wa tuseme ni usiku wa kusafishwa ule. Toka kusahau.
Na ulivyoamka ulikuwa unaamka kufanyaje?
Nilishtuka tu yani, unajua usiku kuna mambo ni mengi. Kwa hiyo jana nilichoka na nilala kwenye mida ya saa 6 hivi. Saa 6 hivi saa 7. Sasa kwenye saa 9 hivi. Sababu nilikuwa nimechoka sana usingizi. Kwenye saa 9 hivi ndo nikashtuka mlango, lakini ulikuwa umesharudishiwa yani kama jinsi ulivyokuwa. Ila vitu ndani ndo walikuwa wamebeba.
Nasikia walikushambulia na kitu gani?
Ni kwa mawe tu, walitupa mawe sana. Pasua mpaka simu.
Na baada ya muda huu hapo hamna jirani yote ambayo unataka kuwasaidia?
Kwa muda huo wakati mawe yanarushwa bado majirani hawajatoka.
Hamna hata jambo ambalo limekuumiza sehemu yoyote?
Hapana.
Na wakati warusha hayo mawe walikuwa upande gani? Walikuwa upande wa getini au upande upi?
Pande getini huku ukutani kabisa.
Sasa unashauri nini? Maana sasa hivi vibaka ni wengi, watu wamekuwa wakizuru jamii, walikuwa wakiwaua. Kwa upande wako Je, walikuwa na silaha yoyote?
Hapana. Sema kwa silaha sijaona na silaha. Labda kama wameficha, si unajua tena vijana wanaweza wakaficha machapio hata huku kwenye suruali ndani, SBC nini.
Una rai gani kwenye jamii? Maana sasa vijana wamekuwa wezi na wakikutana na mtu hata kama anamibia kitu chake lazima umzuru, lazima muumize. Kwa upande wako una rai gani kwenye jamii kuhusiana na vibaka ambao wapo mitaani?
Vijana ambao wako mtaani ni watafute tu kazi, yaani kazi ndo zinafanya vijana waibe, ila kama wakiwa na kazi hawezi kuiba na kuzuru watu.
Mara pole sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Rehema Rashidi Charles, jina maarufu Mama Sefu. Kuna tukio ambalo limetokea jana usiku saa 8:30 usiku. Vijana wangu ambao ni watoto wangu wameingiliwa na waizi usiku, wakaibiwa kila kitu ambacho wameachiwa tu kitanda na godoro. Wakatupigia simu usiku kwamba tumeingiliwa na waizi. Baada ya kumpigia babao usiku, babao akabidi atoke. Alivyotoka ili aje awape msaada huku, walivyokuja waizi wakawa wamekimbia. Baadaye huyo mmoja ikawa amemgundua mwizi, amemtambua.
Don't touch my body without permission.
Baada ya kumtambua yule mwizi, ikawa anafanyaje? Anampiga mawe, anataka amuumize na kumtishia. Sasa kama alikuwa ametambulika, anataka kumtishia ili amnani, katika kujihami na mawe wamemvunjia mpaka simu, wamebeba simu tatu, wamebeba pesa taslimu 350,000, vifaa vya bomba, kila kitu wamebeba, wameacha kama walivyo. Kwa hiyo hivi tunasema tutarudishana nyuma mpaka lini? Sisi tumechoka na hii hali. Tunaomba vijana waingilie wenzao kuwaibia, wafanye kazi. Maelezo yangu mimi ni hayo tu.
Mimi kwa jina naitwa Besti Elias, nakaa mtaa wa Sakina Matejo, Old Matejo B. Sisi kweli tabia ya wizi imekithiri. Hapa viongozi tuliwaita jana kuwapa taarifa kwamba tumeibiwa, tulikosa msaada kabisa. Viongozi tumewachagua wenyewe ni wapya. Tuliita usiku tukaomba mpaka hadi namba za tukasaidiwa, tukapigia simu, Fadhili ndo alitusaidia. Alitutumia namba ya sungusungu, tukawapigia wale sungusungu akasema hawawezi kuja mpaka hadi hapa tulipo sisi. Mwisho wao uongozi wamedai kwamba ni kuanzia Pefa kurudi kule, kwa hiyo sisi huku hivi hatuwezi kusaidika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kwa serikali tusaidie, tumezidi, wizi umezidi kwa sasa hivi. Na sio mara ya kwanza kuibiwa. Tumezidi, yani wamezidi. Tunaomba msaada.
Na tukio jana lilikuwa ni majira ya muda gani?
Ilikuwa ni saa 8 usiku.
Na nyinyi kama majirani mlichukua hatua gani kuweza kuwasaidia?
Tulitoka nje tukapiga kelele, tulikosa msaada wowote, hamna aliyotoka wala kuja zaidi ya baba mzazi kumpigia simu aliyofanyiwa kitendo hichi, ndo alifika hapa akatoa ushirikiano, akaenda akamtafuta baba huyo muhusika tuliomtambua kwa sura, jina hatujalifahamu.
Kwa majina naitwa Sefu Mbwana. Ndio mtendo wa hili tukio. Hili tukio lilitokea mida saa 8 usiku ambapo tulikuwa tumelala. Mdogo wangu akawa ameniamsha. Akaniuliza, bro, vipi simu iko wapi? Tukawa tunashangaa hapo. Dogo akatoka nje akamkuta nini? Huyo mwizi mwenyewe. Mwizi akawa ametoka kwenye geti kubwa. Akarudi akachungulia tena akalifanyaje? Akalibamiza kwa nguvu. Kulibamiza ile dogo sasa akaenda kwa jirani pale ili kugonga. Akawa anampiga dogo mawe. Tukawa tunapiga kelele za mwizi. Hamna mtu yote aliyotoka. Huyo mwizi akawa amekimbia. Na amenibia vitu vyangu vyote, yani ameniachia godoro na kitanda tu. Kwa hapo ninachohitaji serikali yetu yenyewe, tumempigia simu, tulimpigia mwenyekiti. Mwenyekiti akapatikana, tukampigia diwani, akatutumia namba za nani za sungusungu. Tumia namba za sungusungu tumewapigia. Kuwapigia wanatuambia huku hawezi kuja kwa sababu gani? Kwanza wanatuambia tulipe nini? Hatulipi hela za ushuru. Wakati hela za ushuru hata hawajawahi kuja hapa wakatuambia hela za ushuru. Wanatuambia huku hawezi kuja kusaidia chochote. Kwa hiyo ninachoomba serikali mtusaidie. Maana hizi sasa naona kama wanazidi sasa. Hawa polisi jamii sidhani kama hata wanafanya kazi yenyewe. Nashukuru.